Jambo Mkristo mpenzi na karibu. Mimi ni John Paul Professor. Jumapili ya leo ningependa kuisimulia Yerusalemu mpya. Je, Yerusalemu mpya ni nini? Iko wapi na ni nani watakaokaa kwenye Yerusalemu mpya? Yerusalemu mpya ambayo pia huitwa madhabahu ya Mungu, mji mtakatifu, jiji la mbinguni, jiji la jiji na Yerusalemu ya mbinguni, hasa ni mbinguni duniani. Inajulikana katika Biblia katika maeneo kadhaa, lakini imeelezewa kikamilifu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Historia iliyoandikwa ya mwanadamu ni mwisho wake, vizazi vyote vimekuja na vimeenda. Kristu amekusanya kanisa lake katika unyakuzi. Mateso yamepita, vita vya Armagedoni vimepiganwa na kushindwa na Bwana wetu Yesu Kristu. Shetani amefungwa kwa utawala wa miaka 1000 wa Kristu duniani. Hekalu jipya la utukufu limeanzishwa huko Yerusalemu. Uasi wa mwisho dhidi ya Mungu umekwisha na Shetani amepokea adhabu yake ya haki milele katika ziwa la moto. Kiti kikuu cha enzi cha ufalme na cha hukumu kimeshawekwa tayari na watu wamehukumiwa. Mungu amefanya upya mbingu na nchi. Mbingu mpya na dunia mpya ni kile ambacho baadhi huita hali ya milele, na itakuwa pale ambapo haki inakaa. Baada ya kuundwa upya, Mungu anafunua Yerusalemu mpya. Yohana anaona maono yake katika maono yake. Ananukuu maneno ya mwandishi: nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Maneno hayo yako kwenye kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 2. Huu ndio mji ambao Abrahamu aliutafuta kwa imani. Ni mahali ambapo Mungu atakaa na watu wake milele. Wakazi wa mji huu wa mbinguni watafutwa machozi yote. Yerusalemu mpya ni kubwa kiajabu. Yohana anaandika kuwa jiji hilo ni umbali wa maili 1400 kwa elfu na ni pana mithili ya mche mlamba mkamilifu. Mji pia utakuwa wa kuvutia kwa kila njia, unaangazwa na utukufu wa Mungu. Misingi yake 12 yenye jina la mitume wa Yesu 12 umepambwa kwa kila aina ya mawe ya thamani. Una milango 12, kila mmoja ukiwa wa lulu, yenye majina ya makabila 12 ya Israeli. Barabara zitakuwa za dhahabu na almasi. Yerusalemu mpya itakuwa mahali pa baraka zisizofikiriwa. Lahana ya duniani ya zamani itaondoka. Katika mji huo kuna mti wa uzima kwa uponyaji wa mataifa na mto wa uzima. Ndio mahali Paulo anasema hivi, na nukuu maneno ya Mtume Paulo: ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristu Yesu. Maneno hayo yako kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 7. Yerusalemu mpya ni utimilifu kamili wa ahadi zote za Mungu. Yerusalemu mpya ni wema wa Mungu uliofanywa wazi kabisa. Je, ni nani wenyeji wa Yerusalemu mpya? Baba na Mwana Kondoo wako pale, malaika wako kwenye mlango, lakini mji utajazwa na watoto waliokombolewa wa Mungu. Yerusalemu mpya ni mji wa haki, kinyume na ubaya uliotendwa na Babiloni iliyoharibiwa na hukumu ya Mungu. Waovu walikuwa na mji wao na Mungu hana mji wake. Je, wewe ni wa mji gani? Babiloni mkuu au Yerusalemu mpya? Ikiwa unaamini Yesu mwana wa Mungu alikufa na kufufuka tena na kumwomba Mungu akuokoe kwa neema yake, basi wewe ni raia wa Yerusalemu mpya. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristu Yesu. Maneno hayo yako kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6. Una urithi ambao hauwezi kuangamia kamwe, kuwateka au kuangamiza. Ikiwa bado haukumwamini Kristu kama Mwokozi wako, basi tunakuhimiza kumpokea. Mwaliko unapanuliwa na Roho na bibi harusi wanasema, njoo, naye asikiaye na aseme, njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Nimeanukuu maneno kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 17. Ni hayo tu kwa sasa. Mkristo mpenzi, subscribe kwenye channel changu cha YouTube. Hivi karibuni nakuja kukuandalia historia moja ya dunia kuhusu bahari ya Shetani, yaani the Bermuda Triangle. Asante.